Saidie alikona lalamika, kasikia maneno unachanganisha nyumba za watu. Amesema fanya ima, wanasema bwana ule wako. Chunguza wake za watu, bwana mdogo utakufa vibaya. Hebu wacha mara moja, hatari kubwa, mara moja wo. Hebu wacha mara moja, hatari kubwa, mara moja wo. Nisaidie.
Sasa hizi mzee.
Ah, safi kwema.
Salama kabisa.
Upo? Last man.
Naam, naam.
Nisaidie. Aligonja lalamika. Nasikia maneno wanasema mekujole wako. Ajabu nina maya wananena izidi kipimo. Hebu wacha mara moja, tididili, mara moja woo. La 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 la.
Mzee Kaju.
Vipi?
Ah, salama, samahani bwana. Kuna vitu nataka kuvifahamu na hisi unaweza kunisaidia.
Hapa ndo maktaba, hapa ndo maktaba, hapa ndo chimbo la vitu vyote vya historia. Sisi hapa wanasema historical site here, hapa ndo museum. What do you want to know?
Sawa, mimi nilikuwa nataka kujua maisha ya mziki ya zamani na ya sasa yakoje.
Hapa unafikiri sasa hivi mnaimba? Wakili wa Oktoba sasa hivi mnaimba? Sasa kama imefikia sehemu watu mnasalimiana na mnasema vitu vimeenda international. Kusalimiana tu mnasema vitu vimeenda, yani umekaa kabisa eti sawa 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 sawa, unasema vitu vimeenda international. Zamani kipindi chetu sisi wakati tunaandika, mtu ulikuwa unaandika barua nilokutumia jumbe umeupa, yani unaelewa nini kilichomaanisha. Habari zenu wazazi wangu, oh, yani kwamba huyu alikuwa anasalimia wazazi wake. Na kuna bwana mdogo mmoja, mimi kipindi hicho mimi kabla sijasogea huku pwani, kuna bwana mdogo mmoja alikuwa anaitwa Ngurumo. Yule bwana mdogo Ngurumo alikuwa aliwapa usia wanaye, si unaelewa usia, nielewe nikwambia usia.
Naelewa.
Aliwapa usia wanaye na aliandika kibao kimoja, akawa kuna sehemu anasema kwa hiyo wanangu tuishi kutokana na wakati, kwa hiyo wanangu tuishi kutokana na wakati. Zamani soda shilingi 100 unapata, siku hizi hata nini unywi. Sijui unanielewa. Alikuwa anawapa usia vijana wake maisha ya sasa tofauti na ya zamani. Zamani shilingi 100 unaweza kununua shati. Zamani shilingi 100 unanunua suruali. Siku hizi shilingi 100 hata juisi hunywi. Kwa hiyo alikuwa anawapa taarifa wanaye. Haya, njooni siku hizi iPhone, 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 iPhone. Nini? Sasa imefikia stage tunatakiwa sasa tuonyeshe vitu tulivyokuwa navyo. Sijui unanielewa. Haya basi sasa unaweza ukasema toka kule unakuja huku labda kwenye miziki ya asili. Kuna miziki yenu hii inapigwa pigwa hii ina makelele, unaweza kusema ina ushetani. Inaitwa nini? Singeli. Huu mziki utakuwa watoe watu kimasomaso. Sisi zamani sio kusema labda singeli kulikuwa hakuna. Singeli imeanza muda mrefu. Nikisema singeli nazungumzia vanga. Nikisema singeli nazungumzia mnanda. Wewe ukisikiliza vanga kipindi kile, kuna mwanadada huyu ndo zamani alikuwa kigoli machepele machepele hivi, alisema kuna ubeti mmoja alisema, ukiniita mama naitika, be mwanangu, ukiniona nyani polini nanyweka, nasuka mkia wangu. Elewa, ukiniita mama naitika, be mwanangu, ukiniona nyani polini najiweka, naweka mkia. Sijui unanielewa. Ukiniita mama Naitika abe mwanangu, ila ukiniona nyani polini najiweka na ficha mkia wangu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Umeelewa maana yake? Haya, njoo kwenye muziki wenu sasa hivi. Njoo kwenye muziki wenu sasa hivi. Wewe mtu anakaa sasa, tafuta, tafuta, tafuta kucheza naye. Wewe tafuta, unatafuta nani? Nani, nani unatafuta nani? Na vumbi lile mtaonana. Ndio maana nakwambia hali ya muziki wa zamani. Zamani watu walikuwa wanaimba. Zamani watu walikuwa wanafikiria kwenye mziki tuwafundishe kitu gani. Kuna ukiuangalia singeli iliko tolewa, kuna mnanda. Mnanda kuna hawa vijana wangu hawa sasa hivi wako Sweden, wengine wako Ujerumani. Hawa kipindi wanaanza, mimi kuna nyimbo niliwaandikia.
Wewe uliandika nini?
Kwenye mnanda. Kuna nyimbo mimi nimeandika vibao vingi zamani. Mimi mtu wa kale, nikikwambia hapa historical site ni mimi mtu wa kale. Kuna kibao niliandika kina changamoto mafaili ya zamani, yani umenikumbusha mbali sana. Kuna kibao niliandika, wanasema nikifikiria dunia mwenzenu najijutia, nawaza nitawi mimi haya niliona, lakini sawa, Mola ndo alivyonipangia, na kama kipata wewe na Mungu atanijalia. Yaani mtu anafikiria mwanae atamwachia kitu gani? Ulisi. Ikitokea nimetangulia mimi, nani atanilindia mwanangu? Mwanangu ataishi vipi? Kile kibao niliandika kwa sababu unajua sisi tulikuwa tunawaza mbali zaidi, hatukiwaza leo. Na ndio maana unaona nyimbo zetu sisi zinaishi, sio nyimbo zenu weka mata iteleze iende wapi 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 iende. Hamna nyimbo nyinyi, hamna nyimbo. Na hata maisha yalikuwa zamani. Unajua zamani ulikuwa una uwezo kutoka hapa na mkungu wa ndizi, unasogea zako kwa jirani, jirani anakupa maharage na mchele. Ulikuwa unaweza kutoka hapa na vichani vyako vya naniu vya mchicha sijui matembele, unaenda kwa jirani, jirani anakupa dagaa. Maisha yalikuwa very simple, very easy. Sasa hivi kuanzia salamu hela, kutembea hela, kufanyaje hela, kila kitu unachotaka kukifanya ni hela. Maisha yamebadilika, maisha yanahitaji hela, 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 hela. Maisha yamebadilika, maisha yamebadilika kweli kweli.
Kwa hiyo ina maana hata maadili ya zamani na sasa hivi ni tofauti.
Tofauti, tofauti. Zamani sisi, umeniona mimi mpaka namaliza la nne. Mimi mpaka namaliza la nne sijui mwanamke. Mpaka namaliza la nne. Nakwambia. Mimi mpaka namaliza la nne simjui mwanamke. Lakini siku hizi, rasta, siku hizi mtoto wa darasa la tatu kwisha habari. Kwisha habari. Yaani binti wa darasa la tatu kwisha. Na kama unajichanganya mtu mzima mwenye familia yako kwa binti wa darasa la tatu unachezea knockout. Changamoto, wazazi hawazungumzi na watoto, wazazi hawawaekei mipaka watoto. Yaani unajua imefikia stage wazazi wamekuwa waoga kwa watoto wao. Yaani imekuwa rahisi mzazi kufanya kitu anachotaka mtoto, ila sio mzazi kumconvince mtoto afanye kitu anachotaka yeye. Si unanielewa? Na ndio maana unakuta siku hizi nyumba nyingi zina TV kwa sababu watoto waangalie katuni. Si unanielewa? Ila mimi mpaka namaliza la nne sijakutana na simu, sijakutana na TV. Mimi TV nimekuja kukutana nilivyoenda Oxford kusoma chuo.
Kwa hiyo ulifika Oxford huko sijui ndo
Uingereza. Nimesoma. Mimi nimesoma. Mimi kijijini pale nilikokuwa mimi. Matombo. Matombo mimi pale ukiulizia familia ya Maembwe, Kaju peke yake ndo kafika Oxford. Na mimi usinione hivi, mimi mpaka kesho wanahitaji niwe mbunge. Mpaka kesho. Mimi nimesomeshwa na kijiji. Hujawahi kusikia kijiji kimekaa, kimechanga, kimemsafirisha mtu akasome, au hujawahi kusikia kwamba yule kasomeshwa na kijiji? Hujawahi kusikia? Mimi Mimi nimesomeshwa na kijiji. Kijiji mimi kinaniangalia hivi. Na ndio maana mimi hata ukiniombea mabaya haka hayanikuti. Mimi ukiniroga haka hayanikuti. Kwa sababu ili mimi yanikute mabaya, ili mimi uniroge kabisa nizulike, lazima udili na kijiji. Haya, wewe una uchawi gani wa kushinda kijiji chetu? Una madua gani mabaya ya kusema kuangamiza watu wa kijijini kwetu? Ndio maana mimi mwenyewe naendelea kufanikiwa na survive. Mimi sioni hivi. Mimi long time ago, age go. Ila basi tu nacheza na nyinyi kwa sababu sinajua jinsi ya kula. Unajua mimi kwa nini sipendi kula vichips chips vile? I know. Mimi nikiamka asubuhi mashelisheli ya nachemsha. Napiga mashelisheli hivi hivi. Mchana na dona langu. Nachukua mchicha, nachukua dagaa, naosha, nainjika jikoni, nafunika, nikifunua kuanzia ile supu mpaka mboga yenyewe. Nitakuwa sawa na wewe.
Wewe unataka kuniambia ndoa za zamani na za sasa hivi?
Zamani hiyo nakupa siri. Zamani sisi tulikuwa tunaroga. Zamani mpaka unaona ndoa watu wanakaa miaka 80, watu wanakaa miaka 90, watu wanazeeka wanafanana. Tulikuwa tunaroga. Watoto siku hizi hawataki kushiriki uchawi. Hawataki kushiriki uchawi. Wataachika mpaka basi. Saidi